إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ها نحن نعيش في شهر رمضان، شهر جعل الله فيه بركات وخيرات وحماية وحراسة للإنسان من مرد الشياطين والجان. لذلك أخرج الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم، وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. Ndugu zanguni katika imani, hapana budi kumhimidi Allah ambaye ametujalia tukaidiriki Ramadhani hii, na sisi bado tunaishi ndani ya Ramadhani, ikiwa leo ni aljumaa ya kwanza, ikiwa ndani ya mwezi tatu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya mwezi huu kuwa kuna khairat, vile vile kuna barakat, vile vile ndani ya mwezi huu kuna kinga na kuna ulinzi kwa ushahidi wa maneno ya Mtume alayhi salam.
Pale aliposema katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu عند الإمام البخاري ومسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ushahidi wa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye kheri nyingi na ni mwezi wenye baraka tele na ni mwezi kinga kwa wanadamu, ni mwezi mlinzi kwa wanadamu. Ushahidi ni maneno yafuatayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dakhala Ramadan, ikiingia Ramadhan, futihat abwabu aljanna, inafunguliwa milango ya pepo, khairun, wa ghulqat abwabu jahannam, na vile vile inafungwa ile milango ya moto wa jahannam, wa sulsilati shayatin, na wale mashaitani, wale vigogo vya mashaitani vinafungwa minyororo kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala kuwalinda waja wake waliofunga wasije wakaingia na kuyafanya yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya kabla ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka ulinzi maalum wa sulsilati shayatin, na wale mashaitani wanatiwa minyororo kwa ajili ya kukulinda wewe mwanadamu, hirasa wa himaya. Bali ndugu zanguni katika imani, sisi ni mashahidi wa hilo kuwa kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya Waislamu walikuwa mbali na misikiti, kuna baadhi ya Waislamu walikuwa mbali na ibadat, lakini baada ya kuingia Ramadhani, alhamdulillah, leo wanaonekana katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi wasije, hatusemi hivyo, tutolea mfano kuwa hiki alichokizungumza Mtume alayhi salam ni jambo la kweli. Wale mashaitani wametiwa minyororo mpaka ukaona wale watu ambao walikuwa mbali na toa ya Allah, leo baada ya kuingia Ramadhani wamerudi katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ninyi mnafahamu ikhwan, kuwa miongoni mwa kheri za Ramadhani na baraka katika mwezi wa Ramadhani ni yale maneno ya Mtume alayhi salam katika hadithi ya sahabi jalil Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salam anasema maneno, hadithi iko ndani ya Sunani Tirmidhi na wengineo wameipokea hadithi hii. Mtume alayhi salam anasema katika kheri na baraka za mwezi wa Ramadhani, man fattara saima, yoyote mwenye kumfunguza, mwenye kumfuturisha mfungaji, kana lahu mithlu ajrihi, basi anakuwa na mtu huyo aliyemfuturisha mfungaji mfano wa ujira wa mfungaji, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, kinyume na kwamba huyu aliyefuturisha huyu hapunguzi ujira wa mfungaji chochote, kwa maana mfungaji anapata ujira wake na huyu aliyefunga anapata ujira wake. Kheri zilizoje katika mwezi wa Ramadhani! Na ninyi mnafahamu ujira wa mfungaji unapata wewe uliyefuturisha, na yeye pia anapata ujira wake. Hebu kadiria ndugu yangu katika imani, ndani ya mwezi mzima umewafuturisha watu 100, Unapata ujira wa wafungaji 100, ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika hadithi al-Qudusi pale aliposema kila amali ya mwanadamu ni ya kwake, kullu amali ibn adam la, kullu amali ya mwanadamu ni ya kwake, illa siyam, isipokuwa funga, wa ana ajzi bih, na mimi ndiyo nitailipa funga, kwa maana ujira wake anautawalia Allah subhanahu wa ta'ala. Waonaje wewe ndugu yangu katika imani, ukawafuturisha watu 100 tu? Kwa leo umechukua watatu ukaenda kufuturu nao, kesho watatu, waonaje ujira wake? Lakini billahi alaikum, kuna watu wana uwezo wa kumfuturisha mfungaji, basi ajifungie nyumba yake na kitasa chake, anafuturu peke yake, na mara nyingine vyakula vikamshinda akaviacha, na kesho vitakuja kumwagwa vyakula hivyo. Uko wapi wewe na maneno ya Mtume alayhi salam? Uchoyo umekujaa. Uko wapi na maneno ya Mtume alayhi salam, mwenye kumfuturisha mfungaji? Na watu wote hapa takriban tuna uwezo wa kuwafuturisha waliofunga, tunao. Ndugu zanguni katika imani, Mtume alayhi salam alikuwa ni mkarimu mno katika mwezi wa Ramadhani. Mtume alayhi salam alikuwa ni mkarimu mno katika mwezi wa Ramadhani. Angalieni hadithi ya Mtume alayhi salam iliyopokewa na sahabiyun jalil Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, alikuwa Mtume alayhi salam ni mkarimu mno wa watu. Na aljud, wanachuoni wanasema maana yake ni mtu kufanya ikrama, ni mtu kujitolea min ghairi suali, pasi na kuombwa. Ibn Abbas anasimulia kuwa Mtume alayhi salam alikuwa ni mkarimu mno, wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan, na Mtume alayhi salam alikuwa ni mkarimu mno katika mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril, pale wakati anapokutana na Jibril. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, na Mtume alayhi salam alikuwa anakutana na Jibril katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhan. Fayudarisuhu alqur'ana, Jibril anamfundisha Mtume alayhi salam Qur'an. Bali hadithi msimulizi anaendelea kusema, fala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwad bil khair min ar-rih al-mursala, bali Mtume alayhi salam alikuwa Mtume alayhi salam ni mwenye ukarimu mno katika kheri kuliko ule upepo ulioachiwa kwa kasi yake. Mwasikia haya maneno? Mwelewa? Wangapi katika sisi Ramadhani yaambiwa, twaambiwa kuna kheri, kuna baraka. Wangapi katika sisi wanarudi nyuma katika mwezi wa Ramadhani, hawajitolei katika kheri, hawana ukarimu katika kheri, ni watu wa nyuma huko wameweka mikono nyuma namna hii. Wangapi katika sisi wako hivi? Bali ndugu zanguni katika imani, maneno yako mengi. Hebu angalieni maneno ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Al-Imam Shafi'i katika kuizungumzia hadithi hii anasema hivi: uhibbu lirajulin az-ziyadata biljudi ala alkhair, mimi ninampenda mtu ambaye anazidisha ukarimu katika kheri, iktidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa anamfuata Mtume alayhi salam.
Bali ndugu yangu katika imani, ukitoa unachokitoa ni mamoja ndani ya mwezi huu au miezi mingine, hujapoteza wewe, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakupa badala. Ni wangapi wanafahamu haya? Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, na chochote mtakachokitoa, chochote mtakachokitoa katika kheri, fahuwa yukhlifuhu, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala huleta badala, badala katika dunia kwa kukuongezea wewe mtoaji, kadhalika badala katika akhira kwa kukupa ajiri, kupa ujira wewe mtoaji. Haya maneno yako wazi, bali maneno ya Mtume alayhi salam katika hadithi ya Abi Huraira aliposema Mtume alayhi salam ni ushahidi wa hili, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku yoyote ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanapambaukiwa katika siku hiyo, wanaamka asubuhi katika siku hiyo, illa malakani yanzilan, isipokuwa wanateremka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, husema mmoja wa wale malaika wawili, Allahumma ati mumfikan khalafa, ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamuomba Allah malaika wao wale, mmoja katika malaika wawili anamuomba Allah, ewe Allah, mpe yule aliyetoa, mpe badala, badala katika dunia, vile vile badala katika akhira. Badala na badali ya dunia ni wewe kuongezewa katika kipato chako, na badala ya akhira ni wewe kuongezewa na kulipwa ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu al-akhar, na anasema yule malaika mwingine, Allahumma a'ti mumsikan talaf, ewe Allah, mpe yule bakhili, yule lile libakhili lenye kuzuia halitoi, halitoi, mpe yule bakhili uangamivu katika mali yake. Hao ni malaika wa Allah wanaomba dua hii, na ndiyo maana leo kuna baadhi ya watu wanamiliki kweli kweli, lakini hawana manufaa kwa vile ambavyo wao wanavimiliki. Allah subhanahu wa ta'ala kaondoa. Ndugu zanguni katika imani, mwezi tulionao ni mwezi ambao ndani yake kuna kheri na ni mwezi wa kujitolea. Shahru Ramadhan, shahru sadaqa wal amal. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا سبحانه: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. الله سبحانه وتعالى tueleza, وما تقدموا لأنفسكم من خير, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta hicho, hiyo kheri mtaikuta mbele ya Allah. Huwa khaira wa a'zam ajra, mtaikuta hali ya kuwa ni bora zaidi kile mlichokitanguliza na ni chenye ujira mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali maneno haya yako wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kile ulichokitoa haupotezi Muislamu. Angalieni katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha inda al-Imam Ahmad wa Tirmidhi annahum dhabahu shata. Msimulizi anasema wao akina Mama Aisha walichinja mbuzi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salam akasema, ma baqiya minha Ni kitu gani kilichobakia katika ile nyama ya mbuzi? Kwa maana walichinja, wakagawa, wakajitolea katika njia ya kheri. Mtume anawauliza, ni kipi, ni kitu gani kilichobakia katika yule mbuzi? Qalat Mama Aisha radhiyallahu anha akasema, ma baqiya illa katfuha, hakuna kilichobakia katika ile mbuzi yote kabisa. Mbuzi mzima hakuna kilichobakia isipokuwa bega lake, kwa maana ya ule mkono wake ule ndio tumebakia. Ina maana wamechinja, wamegawa, mchinjaji kabakiwa na mkono. Twaweza sisi hapa? Twaweza. Hao ni watu bwana. Angalieni hii picha namna hii, angalieni sura namna hii. Wamechinja, wamegawa, na hakuna kilichobakia isipokuwa ule mkono wa mbuzi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salam akasema, baqiya kulluha, huyo mbuzi amebakia wote, ghaira katfihi au katfiha, kinyume na lile bega lake moja mlioliacha, huyo mbuzi kabakia wote. Sio kwamba mmetoa wote, huyo mbuzi kabakia wote isipokuwa ile bega lake na mkono wake. Ndio hivyo vimeenda, kwa maana hakijabakia, kwa sababu kile unachokula utaenda kule mahala, utaenda kukitoa, alafu hakuna kitu kile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kile ulichokitoa kinabakia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuja kupata ujira. Na sawasawa na yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama indakum yanfadu, na vile mlivyo navyo ninyi vinaisha. Wama inda Allahi baq, na vilivyoko kwa Allah ndivyo vyenye kubakia. Kwa maana kile ambacho unajitolea ndiyo chako hicho, utakuta manufaa yake, utakuta ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hivi ambavyo umejitia uroho, ukakaa peke yako, ukabonyeza kweli kweli, hivi haviko hivi tena mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maneno ni mengi sana ya kuzungumza. Ninyi mnafahamu kuwa kwa watu wenye kujitolea sadaka haipunguzi mali ya mtu abadan. Sasa ni kitu cha ajabu sana, mtu kasikia maneno haya na mfano wa maneno haya, alafu ana uwezo wa kuwaita ndugu zake wawili akafuturu nao, alafu ajifungie mlango wake akae peke yake. Hichi ni kitu cha ajabu sana. Allahumma, inawezekana wewe hautarajii ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana. Ikiwa hivyo basi ndio imani yako imekutuma hivyo, huwezi kulaumiwa. Lakini ikiwa unaamini kuwa kile unachojitolea utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hebu tukazeni mikono yetu, tuzifanye kheri, tuziendee kheri. Hiyo ni kheri pia tutaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat wal ahadith malia, aya zenye kuzungumzia jambo hili ziko nyingi, ziko tele. Kadhalika.